Imani iliyojengwa juu ya mateso, kifo na ushindi wa Kristo. Imani hii imefunuliwa kwetu sisi na inaendelea kufunuliwa ndani ya kanisa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Fundisho hili linahitaji sana unyenyekevu wa moyo. Fundisho hili linahitaji toba ya kweli. Kristo anayetufunulia imani kwa njia ya mateso, kifo na ushindi wake, anatuomba sana kwamba mwaliko wake wa kutubu na kumwamini yeye basi uwe mwaliko wa familia, familia ambayo inajikabidhi kwa Kristo mwenyewe ili iweze kupokea ujumbe huu, si katika hali ya kifikra, si katika hali ya maneno tu, lakini katika hali ya kupokea katika matendo yetu. Tumpokee Kristo aliyeshinda katika matendo yetu. Ukristo wetu udhihirike katika maisha yetu. Tuombe neema, tuombe nguvu ya Roho Mtakatifu aangaze roho zetu, aangaze moyo wetu, aangaze na akili zetu, lakini tuwe na nguvu ya kutekeleza wajibu kama Wakristo wa Katoliki. Tuliombee kanisa liendelee kujikita kuhubiri habari za ushindi wa Yesu kupitia mateso na kifo. Katika fundisho hilo basi tulipokee katika hali ya toba, ili Mkristo aweze hadharani kukataa dhambi. Basi nafasi pia ya mimi na wewe kujiuliza wapi umemkosea Mungu, wapi umemkosea jirani, ili uombe msamaha siku ya leo, na sadaka ya misa hii iweze kukufaa kiroho na kimwili. Tunazo nia ambazo Wakristo wenzetu wanaziweka katika azimisho hili la imani. Priska James anawaombea marehemu wafuatao: James Rukaza, Clementina Atanas, Helena Laula, Odilia Laula, Dionis Joseph, Agata Paulo na Agripina Jacobo. Lakini pia Mkristo mwenzetu pia anaombea marehemu Angela Joseph, Paskazia Jacobo, Yosefu King'ombe, Helena Msusi, Jacobo Nagenda na Adela Muhoro. Lakini pia Mkristo mwingine anaombea marehemu Thomas Itambeka, Levina Thomas, Adelina Thomas, Arisia Pastori, Alipidius Merisoni. Lakini pia Margaret Riaya anaombea marehemu Faustini Riaya, Rudia Isaya, Vedastus Mawazo, Rosa Minaku na Gloria Deus. Lakini pia Mkristo mmoja Jaivan kufunguliwa kinywa ili waweze kuongea vizuri kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, afya ya wagonjwa wapate kufunguliwa. Pia uongozi wa mtaa wa Katangiriefu wanamshukuru Mungu kwa mema yote aliyowajalia katika zamu yao ya usafi katika jumuiya zao nne: Mtakatifu Abo mfia dini, Mtakatifu Petro Mtume, Mtakatifu Raymond na Mtakatifu Karoli Lwanga. Wanaomba Mungu awajalie mema katika uongozi wao. Basi tuombe msamaha kwa makosa yetu tuliyoyafanya na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Matunda ya upatanisho wa Mungu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Naliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedheha na kutemewa mate. Maana Bwana Mungu wangu atanisaidia. Kwa sababu hiyo sikuwa tayari, kwa sababu hiyo nimekuza uso wangu kama gumegume. Nami najua ya kuwa sitaona haya. Yeye anipatiaye haki yangu yu karibu. Ni nani atakayeshindana nami? Na tusimame pamoja. Ni nani aliye hasimu yangu? Na aukaribiaye basi. Tazama, Bwana Mungu atanisaidia. Ni nani atakayenihukumu kuwa mkosa? Neno la Bwana.
Shida za kuzimu zilinipata, niliona taabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. Ee Bwana Mungu wangu, uniokoe.
Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai.
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Neno la Bwana.
Na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka. Naye alikuwa akinena neno hilo wazi wazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yoyote akitaka kunifuata, na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyo ataisalimisha. Hilo ndilo neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumekuja hapa kuiazimisha imani. Tumekuja hapa kuiazimisha imani iliyojengwa juu ya mateso, imani iliyojengwa juu ya kifo, iliyojengwa juu ya ushindi. Kwa hiyo tunaadhimisha ushindi, wapendwa, katika mambo hayo mawili, mateso, lakini pia na kifo. Maanake upendo wa Mungu wenye huruma kwetu ni upendo ambao unakuja kwetu Bwana wetu Yesu Kristu ambaye alikufa, Bwana wetu Yesu Kristu ambaye kupitia mateso na kifo akashinda. Kumbe tuko hapa kwa ajili ya ushindi wa Yesu. Makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo anaposema Yesu kwamba mimi ni njia, ukweli na uzima, kwamba kila mmoja anayenifuata mimi kwamba afate njia yangu, afate uzima, lakini pia afate ukweli.
Maana yake ni ukweli katika mateso, ni ukweli katika kifo. Na ndiyo maana Mkristo anayeelewa vizuri imani yake, mateso kwake ni kitu fulani katika imani yake, kifo ni kitu fulani katika imani yake. Na yote haya sasa tukiyatazama katika muono wa imani, tunayo majibu, na hayo majibu ndio ukweli wa Mwenyezi Mungu. Kumbe leo ndugu zangu, fundisho ambalo tunalipata na fundisho ambalo Kanisa Katoliki limekuwa likihubiri siku zote tangu Kristu alipokuja hapa duniani na akamkabidhi Petro, ni fundisho la mateso, fundisho la kifo, fundisho la ushindi wa Yesu, Paschal Mystery. Maana yake ni kwamba kanisa zima linaungana pamoja kama kanisa familia inayoamini katika fundisho hilo. Ndugu zangu, ninabaki katika msingi huo, katika maana ya kwamba katika ulimwengu wa leo fundisho hili halihubiriwi sana. Kati ya mambo ambayo yanawafanya Wakristo wakimbie kimbie, watawanyike, ni kwa sababu wamegawanyika katika roho zao, wamegawanyika katika moyo wao, katika akili zao, pamoja na kulielewa fundisho hili la msingi. Kwa hiyo watu wanatafuta mafundisho rahisi rahisi na mafundisho ya mafanikio. Na leo huyu shetani sasa, ambaye shetani huyu anajitokeza kwa Petro. Ndugu zangu wa Kristo, mnafahamu kwamba Petro ndiye alikuwa papa wa kwanza. Wangapi mnafahamu kwamba Petro alikuwa papa wa kwanza? Moja, mbili. Yaani leo ndio kwamba nawaambia kwamba yaani Petro ndiye alikuwa papa wa kwanza aliyekabidhiwa mamlaka yote kuliangalia kanisa na Yesu. Kwa hiyo Petro ndio papa wa kwanza kulilinda kanisa. Kwa hiyo ukiliangalia kanisa Katoliki, ukiliangalia unaweza ukaliona kihistoria Yesu anamkabidhi Petro, na baada ya Petro akaja papa wa pili, mpaka leo tunao mapapa wangapi? Wa leo mnamfahamu ni nani? Eti wanangu watoto, tunaongozwa na papa nani? Semeni kwa sauti basi. Lakini kabla pia hajamkemea, baada ya Bwana wetu Yesu Kristu kuona kwamba ameitwa pembeni na Petro, na akamwambia Yesu, mafundisho hayo unayoyafundisha haya, mbona sasa unakosa wateja? Watu hawapendi mafundisho ya namna hiyo, unaharibu dini. Yesu alimwangalia Petro na akawaangalia wale wanafunzi wengine wote, akawaangalia. Sasa kama mmesoma vizuri mafundisho ya leo, kwa nini aliwaangalia wale wanafunzi alafu akamwangalia Petro, alafu akasema, akatamka bila kupepesa macho, ondoka shetani wewe. Ungeambiwa na paroko wanakwaya, shetani mkubwa wewe, usingeenda mchungwani eti si ungehama? Tumsifu Yesu Kristo. Ungehama eti? Leo pia Yesu anakemea, anatoa neno ambalo kwa kweli ni kama machoni pa Petro na wenzake hawakufurahia sana. Ondoka shetani. Kuna mafundisho mengi hapa. Maana yake ni kwamba Kibinadamu kila mmoja anaweza akakosea. Hata Padri Mtema anaweza mwanakwaya anaweza mama wa nyumba anaweza Kukosea ni kitu jingine, lakini kuwa na maamuzi ya kurekebisha kile ambacho umekikosea pia ni kitu. Ndiyo maana kanisa letu ni kanisa la Kikwaresma. Kwa Kikwaresma kanisa letu ni kanisa la toba, na ndiyo maana mwaliko wa Yesu kwa kweli ukiuangalia una maneno mafupi sana: tubuni na kuniamini mimi, tubuni na kumwamini Kristo, tubuni na kuiamini Injili. Manake pia Injili ya leo inatualika kama kanisa, kama familia, tutubu kwa makosa yetu ambayo tumeyafanya. Lakini pia tunapoalikwa kutubu kwa makosa yetu ambayo tumeyafanya, lakini pia tunaalikwa kuelewa vizuri kwa kiwango cha kutosheleza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kiwango cha sasa. Hapo ndugu zangu, nipende kuambia hapo kuna mwalimu. Ili uelewe kwa kiwango cha kutosheleza, hapo kuna mwalimu aliyejificha, na huyo mwalimu aliyejificha haji tu kwa kujileta, anakuja kwa mwaliko pia wa kwako, kwa sababu we mwenyewe umefikia hapo, kwa sababu umekengeuka, umejiharibia mwenyewe. Lakini yeye kwa upendo wake, upendo wa Mungu, tayari ametuletea huruma, na huruma inayokuja kwetu ni huruma ya Mungu ambayo zawadi yetu sisi ni Bwana wetu Yesu Kristu aliyezaliwa kwetu, manake Emanueli, Mungu pamoja nasi. Sasa manake kiwango cha kutosheleza kinakualika wewe. Tukasikia sauti kutoka wapi? Mbinguni, inayosema huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa, msikilizeni. Sasa hapo kuna kusikiliza, kusikiliza vizuri. Mwanafunzi anayesikiliza vizuri ana sifa gani? Ana sifa ya kukabidhi mambo manne. La kwanza, lazima roho yake iwe tayari kupokea. Lazima moyo wako, Yesu wangu mpenzi, na kutamani we uje moyo, yaani uje moyoni. Kuna maveo mengine huwa yanatema hivi, huwa unasikia kuna simu unaweza ukaiweka chaja fulani, alafu yakwambiaje ile chaja kwamba nani haingii, yaani ile chaja umeiweka inatema, yaani inatema kwamba yaani sitaki, siingii. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kumbe wewe ambaye unaalikwa kusikiliza sauti, lazima uone mambo mangapi? Manne. La kwanza, roho yako; pili, moyo wako; tatu, akili yako iangazwe, na wewe uwe tayari basi kupokea kile ambacho kinaleta kwako, lakini pia mwisho pia nguvu zako zishiriki. Kumbe ni lazima wewe pia upokee katika hali ya namna hiyo. Ndiyo maana ndugu zangu, masomo yetu ya leo, somo la kwanza na la pili, tunaambiwa kwamba kuna mtumishi mwaminifu ambaye yeye amejipambanua, yuko tayari kwa mambo yote, kupokea maumivu, yuko tayari kutomsaliti Mungu, yuko tayari, uso wake umekaa kama gumegume. Manake unapokea yote, lakini hauko tayari kuiacha njia ya Mungu.
Lakini pia huyu mtumishi ambaye anaongelewa, Mungu amenizibua sikio langu, manake pia yuko tayari kusikiliza. Yaani amenizibua sikio langu, maana kusikiliza kile ambacho anakisikiliza, basi akipokee kwenye roho, akipokee kwenye moyo, akipokee kwenye akili, lakini pia zile nguvu zake sasa zitumike katika hicho ambacho amekipokea kujidhihirisha kimatendo. Na ndio maana ndugu zangu, katika somo hili la kwanza Isaya ni somo ambalo linaona mbali. Huyu mtumishi atakuwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwani Isaya tangu alipokuwa nabii anajiweka kupeleka ujumbe kwa watu wake, ilipita miaka 700. Yaani hapa Kristo hajazaliwa miaka 700. Baada ya Isaya ilienda miaka 700 ndio akazaliwa nani? Kristo. Lakini Agano la Kale linamuona huyu Kristo kwamba atakuja mtumishi huyo ambaye kwa kweli ni mtumishi mwema, yuko tayari kuishi kwa uaminifu. Na ni kweli huyu ambaye anatabiriwa pia katika somo la Isaya ndiyo huyu sasa Kristo mwenyewe ambaye amekuja akateseka, akalia, akahuzunika na akaongea mambo mengi ya kuwatia moyo. Lakini Kristo huyu anayekuja, anakuja anataka hawa ambao amekuja kwa ajili yao wampokee, lakini wasimpokee katika hali ya ukasuku. Kasuku pia anaongea. Wampokee katika hali ya matendo, yaani kile ambacho wewe unakipokea basi unakitekeleza katika maisha yako ya kila siku. Ndiyo maana waraka wa Yakobo kwa watu wote, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Tumeipokea imani, imani ambayo imejengwa katika Agano la Kale na imani ambayo imejengwa katika Agano Jipya. Maanake sasa hiyo imani yetu sisi ambayo tumeipokea ni ufunuo wa Agano la Kale, lakini pia ni ufunuo wa Agano Jipya. Hiyo ndiyo imani. Na katika azimisho hili la imani, ndani mwake leo mtakiri imani hiyo, mtasimama huku mnakiri na sadiki kwa Mungu mmoja, muumba mbingu na habari za muumbaji, habari za muumba wa mbingu na dunia zinapatikana wapi? Injili gani? Eti wanakwaya. Habari za uumbaji ni injili gani? Luka, Mathayo. Eti ni kati ya ni injili mbili, kati ni Luka na Mathayo. Eti ni injili gani wanakwaya? Eti habari za uumbaji katika kipindi kile ni injili mbili tu kati ya Mathayo na Luka. Chagueni injili gani? Nimeshtuka. Ngoja warudie wanakwaya. Injili gani? Luka au Mathayo? Habari za injili ni Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo. Nimewatega tu kusudi muingie kenge, lakini mmeshtuka. Hapa kuna sumu hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Kitabu cha Mwanzo, kwa sababu ufunuo wa neno la Mungu ni Agano la Kale na Agano. Sasa Agano la Kale ni vitabu 40 ngapi? 40 ngapi? 45 eti au 46. Hiyo ndio Agano la Kale. Maanake imani yetu tuliipokea kutokea huko. Tunamuona Mungu anayeumba vitu vyote, lakini pia tunaona mwanguko wa mwanadamu, jinsi mwanadamu alivyoanguka. Lakini Agano Jipya sasa tunaambiwa nasali kwa Mungu mmoja aliyeumba mbingu na kwa Yesu Kristo. Agano. Kumbe sasa ndugu zangu, imani yetu hii tumeipata kwa ufunuo Moja, ili sisi tunayemwamini Kristo tuamini hivyo. Ndio maana Kristo wakati fulani anasema, sipingani, mimi ndiye Kristo, nimekuja kukamilisha. Mimi nimekuja kukamilisha. Msione kwamba napingana na mambo haya, hapana. Mimi Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema. Maana kuna watu wamefungwa wafunguliwe, kuna watu ni vipofu wapate kuona tena, kuna watu pia wameonewa wasionewe tena, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubali. Ndugu zangu wapendwa, leo tunaalikwa, na mwaliko wa leo ni mwaliko sahihi kwamba Kristu ambaye amekufa kwa ajili yetu kupitia mateso, basi yu hai na ameshinda na atashinda na anaendelea kushinda. Kwa ndugu zangu, mateso ambayo tunayapata kwa kila jambo, basi lazima Kristo atuponye. Ufunuo uliishia kwa, kama hujaelewa kwa Yesu utaelewa tena, utaelewa kwa shetani. Kwa hiyo leo anaposema Yesu kwamba ondoka kwangu shetani, maana yake ni kwamba yale mawazo ya Petro ndiyo mawazo ya kanisa. Haya mawazo ya Petro ndiyo mawazo ya kuanzisha kanisa jingine, sio kanisa la Kristo. Kile kile ambacho leo tunakiona, ambacho Kristo miaka ile alikitabiri, leo zimetokea mafundisho mbalimbali. Kanisa la Mungu ni kanisa linalohubiri mateso ya Yesu, linalohubiri kifo cha Yesu na ushindi wa Yesu. Lakini leo mahubiri yamebadilika. Leo tuna mahubiri ya mafanikio. Mafanikio tu, hawaelezi mafanikio kweli tunayataka yapo. Lakini ndugu zangu wapendwa, mafanikio haya hayaji polepole, lazima usote. Hivi Yesu mwenyewe alisota, Yesu alilia. Yesu inafika sehemu fulani anasema bwana, hii ngoma nzito, lakini basi Mwenyezi Mungu mapenzi yako yatimizwe. Wewe unataka kwenda mbinguni kirahisi rahisi, nani alikwambia? Yaani uende mbinguni na ndege ya wapi hiyo? Niwaambie kitu ambacho mkifahamu sana. Kila jambo au tendo unalolifanya wewe Mkristo au la kuimbaimba hapa la nini la Mungu linamtishia shetani. Sasa ukimtisha shetani na yeye anakuja. Mmemtisha, mnaimbaimba, mnafanya nini? Akawavamia kwenye biashara kako. Unaimba kumbe unajiharibia. Kabiashara kakapigwa. Marejesho yakapigwa. Viazi haviendi. Unapanga hapo biashara zako hapo usubiri sungu nini? Hakuna anayeziangalia. Mpaka zinaoza. Nyanya zangu zinaoza. Nini zinaoza kabisa naziona hivi jamani, Mungu wewe upo kweli? Ulimtisha shetani kanisani. Kwa hiyo wewe unapofanya mambo yako yote, vumilia, jipe moyo kwamba Yesu upo hapa, najua tu. Kimoyomoyo upo hapa, najua. Atashindwa tu. Unaanza hapo hapo, upo, baadaye unasikia hela ngapi nyanya? Sasa unauza unaanza kulia. Sasa unampa sifa nani? Shetani. Ukianguka unamwambia shetani, leo hapa hamna shida, nakuja tena biashara nyingine. Kumbe Mungu anasubiri kwamba ufanye ya kwanza ife, ya pili ife, ya nne ife, lakini baki na moyo huo huo tu. Ile ya nne ndio mafanikio. Una compensate yale mengine. Unapiga ya kwanza alafu na padri nimekuja badilisha, naomba uniombee biashara nibadilishe. Wewe badilishe, komaa hapo hapo ulipo. Ndio maana sisi hata kwenye ndoa tukiruhusu hilo pale, nimekuja yule mwanamke yule funga naye ndoa mwaka juzi, sio mwanamke, nibadilishe. Koma nyangule wako, koma naye mpaka kieleweke, hakuna kumwacha. Wanandoa oye! Kristo. Majaribu yapo kwa kila sekta yapo, ila tuyaone katika muono wa Vilio vya kwako, lakini pia pale pale unaambiwa na mimi pia na msalaba wangu. Cha kwanza mpenzi wangu, mpenzi wako. Kwa hiyo mtu wa kwanza kukusumbua pia katika maisha yako, huyo huyo unayemwangalia uliwaje nyumbani, huyo wa kwanza lazima kondeshe moyo, moyo usinyae. Na usipokuwa mwaminifu unakwisha, unaondoka. Kila siku mtu wa kulia tu. Nini? Mume wangu. Kwa hiyo mume wako ndio furaha yako. Anaishi kwenye pua yako, anaishi kwenye mdomo wako. Jifanye hivi, yani kama vile ameshafariki. Yaani bwana, yaani bado kuzika tu, maisha yaendelee. Yaani kama vile marehemu ameshafariki. Kwa hiyo lakini asikupondeshe roho, asikupondeshe mwili. Alipowaona maadui akasema, Mungu, achana nao, hawajui walitendalo, hawajui hawa, achana nao, songe mbele na mateso yako. Akasonga mbele, hakushinda, hakushinda. Sasa angebaki unanitesa hivyo mimi, nimefanya nini mimi? Hakufanya hivyo, akasema tu kwamba Mungu, maana yake akawapotezea, akamwambia Mungu, hawajui walitenda. Sasa wewe unawabeba kwenye moyo wako, yaani jirani unambeba, sijui ni nini unabeba, madeni unabeba, unabeba mangapi wewe mama utafariki? Mbebe mtu huyu. Lakini pia lakini wewe baba uko kwenye mateso, sababu kwenye familia sio tu mama mwenye mateso. Kuna ndugu zangu, mkishafariki maisha huwa yanaendelea. Kuna akina mama wengi mmefiwa na waume zenu, mbona maisha yanaendelea? Kuna akina baba wengi mmefiwa na wake zenu, mbona maisha yanaendelea? Sasa kama yanakweli, kama maisha yanaweza yakaendelea kwa mtu ambaye amefariki, sasa ukabahatika ni mtu au mtu unakaa naye hajafariki lakini mkorofi, mpotezee tu. Vipi mambo safi, alafu kichwani unasema marehemu anajua, basi na kuombea. Lakini wewe ile furaha ya ushindi wa Yesu usiipoteze. Kweli maumivu nayo, lakini ile furaha ya ushindi wa Yesu usiipoteze. Lakini wakati mwingine unaweza ukaipoteza kwa vitu, mambo hayaendi, biashara haziendi, familia haiendi. Kumbe nafuu ipotee kwenye vitu, lakini roho yako ibaki imara. Ndio maana hamjafa, mko mpaka leo na roho zenu. Makofi kwa Yesu. Kwani ni wangapi ambao walipata mambo yote? Kwa sababu ukimwangalia mwanadamu wa leo, mapambano yake, anasali, lengo lake si mafanikio, apate mali, apate kazi, aolewe, awe na gari, awe na magorofa, awe na biashara. Na shetani anayapenda hayo. Wangapi mngependa gari? Mimi hapa, chukua. Haleluya. Wanashangilia. Wangapi wangependa kuna wanawake weupe? Mimi chukua. Haleluya. Wanashangilia. Wangapi ambao tuna chunusi leo zitoke? Mimi chukua. Nilikuwa na chunusi 6, jana nimeamka zimetoka zote. Wewe ukiona chunusi kwenye uso, maana yake mwili unapumua. Iache chunusi, yani mwili unapumua, unajitengeneza. Ikibaki humo ndani utafariki. Kwa hiyo mwili hata nyoka mwenyewe huwa unajivua nini? Gamba. Nimeota chunusi hapa, kwa kweli inaniboa sana hii chunusi, inaniharibia. Hebu iombee. Nanyosha mkono wangu wa Yesu. Shusha moto. Fire. Fire. Vitu gani hivyo? Tumefikia kweli hapo Kristo. Yesu alifanya hivyo. Hatuwezi kubaki katika hali ya namna hiyo. Ni lazima ifike sehemu fulani tuyaone haya ni mambo ya kawaida. Yesu amekuja, ni lazima muamini. Ndio maana Watu. Mafundisho ya namna hiyo, ndugu zangu, ni kuwapoteza watu. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo ilifika sehemu fulani, wanamhoji, wanamwambia Yesu, unapo maelezo yako ni kama yanapingana na Mose. Mose alituambia hivi na wewe leo unatuambia kitu fulani, tumuelewe nani? Wakati huo pia Mose alikuwa ni mtu maarufu sana katika ulimwengu ule. Yesu aliwaambiaje? Mose aliwaambia hivyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Alijua kwamba angewaambia hayo mngetawanyika, mngemwacha. Leo kanisa limeshindwa kujikita wakati mwingine kwenye mafundisho sahihi, kuwabembeleza bembeleza Wakristo. Wanataka kuwabembeleze bembeleze ili basi sadaka zikue, ili basi zaka zikue. Ndugu zangu wa Kristo, waeleze watu, we baba tubu, we baba chagua wake watatu, we baba fanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kwenye chagua mtu mmoja uache wengine. Ukimgusa huyu, maana kama anatoka milioni 7 zaka, umenigusa sitoi. Umeme kanisani hauji, mambo hayaendi, vinanda havipo, mabenchi hakuna. Sasa hatoi kwa sababu siku ya siku hao unaowahubiria hawa ndio wataliwezesha kanisa liende. Sasa kumbe hili kanisa lina shetani. Sasa shetani huyu ambaye leo anaambiwa mkubwa wa kanisa Petro, ondoka, rudi nyuma yangu wewe shetani. Maana yake ukiangalia waumini wote wanamfuata shetani, na sisi mapadri tunaogopa, tunaanza kuwabembeleza Wakristo. Kanisa la kubembelezana, ili watu yaani waje hapa kanisani wafurahishe furahishe, yaani kutoa michango ya kanisa au mambo ya kanisa mpaka zile akili zao, yaani ile akili uivuruge. Tununue kreti 7. Sasa tukishanunua kreti 7, kila mmoja anywe bia 6. Sasa akifisha bia ya 5 ile analewa. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Ni katika ujenzi wa kanisa hili natoa milioni 7. Yaani ile akili imevurugwa na pombe, kosa anaahidi. Mtu wa Mungu sawa, ukimwambia mchango, ile akili imeshaangazwa na Yesu, moyo umeshaangazwa na Yesu, roho imeshaangazwa na Yesu. Manake anatoa akiwa na akili timamu. Akiingia hapa, ndugu zangu, kwenye kanisa langu mimi natoa kitu hiki, manake anamaanisha kwenye akili yake kwamba mimi ndani mwangu kuna Yesu. Tusimame tuikiri imani. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli,
Shetani anaziingilia familia zetu, anazitesa familia zetu. Muokoe baba wa familia, muokoe mama wa familia, waokoe pia na watoto, ili kweli kupitia mateso, kifo na ushindi wako wanafamilia waweze kupata mafanikio kupitia ushindi wako. E Yesu, twakuomba. E Yesu, tunakuomba uwaangaze watoto wetu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Watoto hawa ni uhai wa kizazi kingine, warithishwe imani sahihi, na imani hii sahihi Roho Mtakatifu awe mwalimu wao. Lakini pia uwaangaze wachungaji wote, mapadri na maaskofu wakuu wao, waweze kwa ujasiri kusimamia mafundisho ya Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ili kweli warithishe mahubiri sahihi ya Kanisa Katoliki kwa watoto hawa, na watoto hawa waweze pia kuyachukua katika matendo yao na kuyarithisha kwa vizazi vingine. E Bwana, twakuomba. Tunaliombea taifa letu lisiongozwe na shetani, lisiongozwe na ibilisi. Wanasiasa wasiongozwe na shetani, wasiongozwe na ibilisi, kwani haki haionekani kwa watu wako. Haki haionekani kanisani, haki haionekani kwenye jamii, isipokuwa haki inazuiwa watu wasihubiri, ili kazi ya shetani isonge mbele. Ee Yesu, tusaidie ili kanisa lako ulinusuru, ili kila mmoja wetu waibuke watakatifu, waibuke wafia dini, ili kweli wahubiri habari ya haki ya Mwenyezi Mungu, na haki hiyo iwaokoe na wafike mbinguni kwa haki hiyo. E Bwana, twakuomba. Tunaombea pia ndugu zetu marehemu ambao hawana mwombezi na ambao pia tunaombea katika azimisho la imani. E Mwenyezi Mungu, kwa sala zetu uwapokee marehemu wetu, uwasamehe dhambi zao. Kujitoa sadaka, kutoa hata mali zetu kwa ajili yao. Raha ya milele wape, e Bwana.
Na mwanga wa milele uangazie.
Roho za marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Karibuni tusindikize sasa kwa sifu shukrani zetu kwa kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka. Karibuni kwa sadaka.
Kwa wokovu wa wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Familia ya Mungu, imani ambayo tunaipokea sasa ni imani iliyojengwa juu ya mateso na kifo cha Yesu msulubiwa. Basi tutakiane tuvumilie mateso kwa imani tupate ushindi sahihi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi jirani yako mpatie ishara ya mkono huo kama ishara ya amani ya Yesu. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Tuombe. Ee Bwana Mungu, ya kipawa cha mbinguni tulichokipokea itujaze mwili na roho, ili tusitawaliwe na tamaa zetu kila tunapokuiyo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa Yesu na vigelegele. Basi kabla ya matangazo na maelekezo na shukrani, basi nipende kuwashukuru wote na niwashukuru sana kwa malimbuko yenu ambayo mmeyatoa. Mliposikia mwaliko wa malimbuko, karibia watu 160 na kitu walipata maelekezo. Wapo walionyamaza, lakini walitoa na yameweza kusaidia masuala ya kiparokia, masuala ya kijimbo, katika upadilisho, katika ufunguzi wa parokia na mahitaji mengine ya Baba Askofu. Nawashukuru sana waumini hao, wanafanya hivyo kwa sababu ya imani, wanafanya hivyo si kwa sababu ya padri au mtu fulani, kwa sababu ya Yesu ambaye yeye alijitoa sadaka ili basi tumpokee na sisi pia tushiriki na tuweze kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Naomba tuwapongeze hao waumini kwa makofi na vigelegele.